Nguvu, tuna pumzi, tunasubiria kesho.
Sawa, kesho ni kesho, wanaosema kesho kutwa ni waongo. Masaa machache yamesalia. Ugumu wa mechi unautazama vipi, ama mechi kwa ujumla unaionaje?
Kwanza kabisa mechi haina ugumu. Mechi haina ugumu. Waarabu tayari wamemaliza mechi. Yaani kesho ni kama watu wanaenda kutamatisha tu. Yaani kesho hitima kwa sababu msiba ushapita. Wenyewe wanakuambia siku zote safari ya chizi inakuwa na mizunguko mingi sana. Atazunguka we, akirudi arudi na matakataka. Chizi safari yake inakuwa ndefu. Lakini akirudi arudi na nini? Na matakataka tu au makopo. Kwa hiyo sisi tunajua ni safari ya chizi, mizunguko imekuwa mingi, lakini mwisho wa siku hana cha kupata. Wewe huwezi ukapigwa nyumbani kwako ukaenda kumpiga mtu kwake, huo uongo. Na kwa uwezo wake yeye ndo hawezi kabisa. Kwa hiyo yule kashapotea, na sisi tunaamini kwamba kesho ndo mwisho, tunafanya hitima, baada ya hitima tunarudi nyumbani. Sisi tunawakaribisha sana na wao pia tunawashukuru kwa kushiriki. Kwa sababu mwisho wa siku wao hawana kitu kipi ambacho wanao uwezo wa kufanya. Nchi hii jambo lolote kubwa la soka lazima lianze kufanywa na Simba, wengine watafata. Yaani nchi hii nusu fainali ya klabu bingwa wa kwanza kucheza Simba, sawa? Fainali ya kombe la kafu wa kwanza kucheza Simba, sawa sawa. Kuvaa viatu wa kwanza Simba, sawa sawa. Kupanda ndege wa kwanza Simba, sawa sawa. Kwa hiyo vitu vyote vya kimpira vikubwa ataanza kufanya Simba kwanza, alafu ndo vitafuata vilabu vingine. Hakuna klabu nyingine yoyote itafanya kitu kabla ya Simba kufanya. Kwa hiyo kuwa na amani.
Niwe na amani. Unasema Waarabu wameshamaliza mechi, tunafahamu moja ya historia kubwa kunako michuano hii ya CAF, tuseme kwa Yanga amekuwa na historia nzuri ya kuweza kushinda ugenini. Tunafahamu hakuna mechi ambayo ugenini Yanga amefungwa, mbali na ile ile Bamako ambayo ameenda kutoa sare. Unasubutu vipi kusema kwamba Mwarabu mechi kaimaliza kwa Yanga?
Yanga Mwarabu ambaye kamfunga ni mmoja na mbovu. Ila Yanga kafungwa ugenini goli 2-0 na US Monastir. Lakini pia Yanga kesho anakwenda kufungwa zaidi ya goli 3. Kwa hiyo Yanga anapotea, yani hilo wala halina shida. Mimi nakwambia tena na nakwambia tena, nchi hii jambo lolote la soka kubwa lazima kwanza lifanywe na Simba, alafu ndo watafanya wengine. Jambo lolote lile.
Kwa maana hatua ambayo amefikia Yanga, Simba alishaye kufika.
Sasa hilo la kujiuliza
Achana na ile wanaoita kombe la Abiola sijui.
kaka. Alafu labda nikupe kitu kimoja. Unajua watu wengi haswa wa Tanzania mpira hawaufahamu na hawafuatilii. Utasikia tu propaganda zimeanzishwa, watu wanaingia moja kwa moja na nini. Simba ndio timu ya kwanza Tanzania kucheza hatua ya fainali mwaka 93. Na hilo kombe lilikuwa linaitwa CAF Cup. Hakuna kombe lilikuwa linaitwa Abiola kaka. Pengine watu kuna kitu hawakifahamu. Ngoja niwape vitu na hii itawasaidia, mnaweza mkawapelekea hao ambao wanawapa propaganda, ambao pia wao sio kama hawajui na wengine pia hawajui, kwa sababu kuna watu wametengenezwa makusudi kwa ajili ya kuja kuongopea mpira. Sasa sisi mashabiki ambao tunaupenda mpira, tunaofuatilia kwa ndani, uwezi ukatuongopea. Sijui unanielewa vizuri. Kombe la CAF Cup lilianza mwaka 1992. Sawa, limekuja kufikia tamati mwaka 2003, miaka 11 limechezwa. Sawa, bingwa wa kihistoria wa kombe la CAF ni JS Kabylie. Sawa, kutoka Algeria, amechukua mara hizi mara tatu. Mshindi wa mwisho kabisa wa kombe la CAF ni Raja Casablanca. Amemfunga Coton Sports. Sijui unaelewa, maana kuna watu wanasema Waarabu hawajacheza ile kombe. Lakini kumbuka bingwa wa kihistoria ni nani? Mwarabu. Mshindi wa mwisho ni nani? Ni Mwarabu. Kwa sababu Raja Casablanca ndio huyo alomfunga juzi Simba hapa. Ndio bingwa wa mwisho 2003. Sijui unaelewa vizuri. Sasa nakupa kitu kingine hichi wachambuzi wengi, hata wachambuzi na wengine hawajui. Sijui unaelewa? Huyo mtu anaomuita Abiola anaitwa Moshood Abiola ambaye ni mwanasiasa, sawa, wa Nigeria. Huyu mtu alikuwa ni director wa kwanza kabisa, tunasema mkurugenzi wa ufundi wa michezo nchini Nigeria. Huyu bwana alizaliwa tarehe 28, sawa, tarehe 20, sawa, mwezi wa 9 mwaka 1937. Amefariki mwaka 1998 tarehe 7 mwezi wa 7. Sijui unanielewa vizuri? Amefariki mwaka gani? 1998 tarehe 7 mwezi wa 7 akiwa na miaka 61. Sijui unanielewa vizuri? Kombe la kafu limekuja kuisha 2003. Kwa hiyo kama kombe ni la kwake, yeye amefariki, kombe inaendeleaje?
Kwa hiyo wanaosema kwamba kombe la Abiola imekuwaje?
Hawajui.
Historia hawajui.
Hawajui. Abiola huyo Moshood amefariki mwaka 98. Kombe la kafu limechezwa mpaka 2000, miaka 11 limechezwa.
Watu hawajui kuhusu football, ndio maana wanarukaruka, wanataka kuaminisha watu ambao tunafuatilia mpira huu ujinga ujinga na nini, lakini ukweli ni kwamba kombe limeisha 2003, Abiola mwenyewe amekufa mwaka 98. Sasa unasemaje kombe? Leo hii watakuja watu watawaambia watu Kagame ni kombe lake, lakini kombe la Kagame limeanza tangu mwaka 67. Sijui unaelewa? Kwa watu wasidanganywe na wasiingie kwenye hizi propaganda kaka. CAF wana makombe matatu baada ya kuona Ulaya wana makombe mawili na wao wakaweka makombe mawili. Huko nyuma kulikuwa na klabu bingwa, kulikuwa na Winners Cup, kulikuwa na CAF Cup. Winners Cup sio kombe la shirikisho, Winners Cup ni kombe la washindi. Sijui unaelewa neno winners ni washindi. Sawa. Alafu Cup, CAF Cup ndo kombe la shirikisho kwa sababu CAF ndo shirikisho. Alafu Cup ni kombe, manake CAF Cup kombe la nini? La shirikisho. Alafu kuna CAF Champions League. Hili ni klabu bingwa barani Afrika. Kipindi hicho ilikuwa linaitwa African Cup of Football Club. Lakini leo hii anakuja mtu anakuja kukwambia Simba wamecheza kombe la Abiola. Simba wamecheza kombe. Huyo Abiola unamjua? Hebu muulizeni kwanza, huyo Abiola anajua kazaliwa tarehe ngapi?
Hajui.
Kazaliwa mwaka gani? Kafariki mwaka gani? Unasema kombe wa Waarabu hawajacheza. Unajua bingwa wa kihistoria ni nani? Sisi tunajua haya yote kwa sababu ya safari ya chizi. Safari ya chizi nakwambia, safari ya chizi ni ndefu. Lakini atarudi na makopo. Yaani hilo ndio neno langu.
Mbona kama unaonekana kama umemkatia tamaa Yanga hivi?
Kaka, hata njia alizopita. Hata njia alizopita ndio zimemfanya akafika pale. Hana mpira mkubwa Yanga Afrika. Kwa ukitaka kujua Yanga Afrika hana mpira mkubwa, rejea mechi ya Yanga Afrika na Simba, rejea mechi ya Yanga Afrika na Al Hilal, rejea mechi ya Afrika na hao waliocheza na ujuzi USM Alger. Ndio utajua kwamba kweli Yanga Afrika hana mpira mkubwa, na mwakani akibaki klabu bingwa robo finali afiki.
Eh?
Akibaki klabu bingwa mwakani robo finali afiki.
Yaani kama vile ushamuona safari yake imeishia hapo.
Hana mali. Mimi ndo nakwambia, naamini maneno yangu. Sijui unaelewa? Amini maneno yangu.
Kwa ubora ambao ulivyotazama kwenye kikosi cha Yanga kwa mchezo wa kwanza, fainali ya kwanza ambao amechezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ukimwangalia na USM Alger ni timu za daraja gani?
Kwanza Yanga hana ubora. Kwanza kabisa Yanga hana ubora. Amefika fainali kwanza kwa kubahatisha. Timu ambazo amekutana nazo ni vimeo, timu mbovu, timu hazieleweki. Sawa. Yaani wale wanakutana na Simba wanafungwa, huyu anafungwa 12, huyu 13, 12, yani wangekuwa wanapigwa tu mpaka fainali. Yaani wote wale waliocheza na Yanga. Hakuna timu ya kuisumbua Simba Sports. Kama unakutana na kipindi hichi, unakuja kukutana na Mazembe marehemu, wale Bamako wamefariki. Unacheza na Rivers ni new star wao mkubwa ndio huyo tunamuona hapa Okwa.
Rivers.
Rivers ya. Sasa utasema kacheza na timu gani? Marumo timu imeshuka daraja.
Unasema inafanana na Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting wanaita Ruvu Shooting ya South. Kwa hiyo mabwana ni wabovu, lakini mwaka huu ni kama vile Mungu alikuwa upande wao tu. Kwamba kila wanaloliomba ndio wanalobarikiwa. Hata magoli yao tunaona wanayopata. Magoli ya Yanga.
Wewe goli la mwisho la